Watu hata ibadani wananyamaza. Akija haombi, hasemi changamoto yake kwa Mungu, usinyamaze. Kuna wakati fulani mimi niliwaambia wasichana waandike wanataka nini kwenye karatasi moja, nikakuta ameandika ukweli wake, nataka niolewe na mzungu. Amenyoka huyo. So in fact of course nadhani toka hapo, nadhani mwaka nataka niolewe, nadhani huna uhakika. Yaani mtu asiyekuwa na hakika hafai. Hata mtu akija mgeni nyumbani kwako, ukimuuliza unakunywa soda gani, sema yoyote, usimpe. Hajielewi, hana soda maalum yoyote. Mpe maji. Utamuua bure huyo. Amen. Haleluya. Yaani yoyote. Hata utasikia mwanamume yote anayetokea ndio wewe. Una mawazo kweli yoyote. Uwe na kitu maalumu. Amen. Yoyote. Hii. Hata kama mimi kuolewa nao nakubali yoyote atakayetokea, hata mimi nikicheka kama nalia. Mate yote machungu. Toka wewe. Yoyote. Yairo anasema usinyamaze. Sio kukimbilia kanisani tu. Watu wengi wanakimbilia kanisani lakini wananyamaza, hawanyoki. Wao hata kwenye maombi nasikia Yesu, Yesu wewe unaniona. Naona wangapi, ondoka hapa. Wewe unanijua, hakujua wewe. Aliwajua kina Petro. Wewe jitahidi ujulikane, usinyamaze. Wewe si unaniona. Watu wengi wanafanya maombi kitandani. Unajua bwana, hapo na uambu. Unajua hajui ameanzia wapi, amemalizia wapi. Wewe sema. Amen. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anataka mchumba bwana. Tena yeye alikuwa ofisini pale, mchumba yeye anafanya kazi pale pale. Kumwambia amwambii. Yeye anamfanyia ukarimu tu, amwambii. Jamaa akachumbia, alinyoka kweli, nataka nikuoe. Yule msichana akamletea kadi rafiki yangu. Alichanganya na nini nitaka kusema, ulikuwa wapi? Alichanganyikiwa mpaka akatembea na kitanda mfukoni na mswaki kasahau anatembea nao. Wewe vipi? Mswaki mfukoni amepiga amesahau, amekuja nao kazini. Huko mfuko wa nyuma mswaki. Yeye hakusema, sema. Amen. Unataka kuolewa na mzungu, sema. Haleluya. Sema nyota. Yairo akiwa katika kusema, Biblia inasema wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi. Wale wale watu wa habari mbaya hawakuachi. Kazini watakufuata, nyumbani watakufuata, popote pale. Hata ukikimbilia mahali pengine, ondoka hapa, kimbilia mahali pengine, waleta habari mbaya wapo. Hawakuachi, nyumbani wapo, kazini wapo, kwenye biashara wapo, popote. Wale wale wasiokuwa na msaada wako nyuma nyuma, hawana msaada wote. Amen. Wale wale wanamwambia tangazo lote la mauti juu yako katika jina la Yesu. Tangazo la mauti ya biashara yako kwa jina la Yesu. Tangazo la mauti ya ndoa yako tunafuta kwa jina la Yesu. Tangazo la mauti ya uchumba wako tunafuta kwa jina. Tangazo la uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima. Haleluya. Haleluya. Watu wamekutangazia hii ndoa imekufa, hili kanisa sisi tunafika wapi? Tunayakatayo matangazo ya mauti kwa jina la Yesu. Tunatangaza kuwekwa sakafu kwenye kanisa hili. Tunatangaza milango inawekwa kwa jina la Yesu. Kila kitu kinamalizika. Hii ni madhabahu inayotamka mema. Bwana akatende kwa jina la Yesu. Nasi tutangaze matangazo mema juu ya kanisa. Amen. Mwambie jirani yako unatangaza nini hapa kanisani? Yaani mtu saa zote matangazo yake mabaya tu. Sijui utafika wapi, sijui. Tumechoka kutoa sadaka. Mungu akitoa kukupa hewa utapata. Mungu naye achoke. Hiyo hewa unavuta bure. Fa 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 fa. Umekuja na kitu wewe. Yaani wewe mshukuru Mungu. Umezaliwa bila kitu, utaondoka bila kitu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Biblia inasema lakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo turidhika na vitu hivyo. Lakini hawa watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, sio kuwa na hela. Kanisa linatakiwa liwe na hela. Kuwa na hela sio dhambi, kupenda fedha ndio dhambi. Umekuja bila ya kitu, vitu vyote amekupa Mungu. Amen. Wote tulizaliwa na jezi moja, ndio nguo wote, hakuna cha pasta wala wote jezi moja, no. Wow. Mungu alitupatia wote. Ungezaliwa na ndazi au umezaliwa na nepi, wangekimbia manesi sasa ile ile. Umetoka kuzaliwa una nepi wewe.
Aliyezaa angekimbia, manesi angekimbia, walio ICU angekimbia. Wote no nguo. Umekuja bila kitu, utaondoka bila ya kitu, hakuna kuchoka. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 4, nasema sisi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi na